Twende tusikie maneno ya Mungu, watu waliookoka. Msomaji wetu ambaye yuko tayari aende kutusomea Mwanzo sura yake ya 8 mstari wa 20 na 21. Karibu kwa yule ambaye yuko tayari.
Nasoma katika jina la Emmanuel.
Amen.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amen.
Amen. Sema haleluya. Sikia, huyu alikuwa ni Nuhu. Amen. Akamjengea Bwana madhabahu. Sijui na wewe ni madhabahu gani ambayo umekwisha kumwandalia Bwana. Tunajua ya kwamba mwezi ambao tukwemo ni mwezi wa shukrani. Nani mwenye hajui ile? Ni mwezi wa shukrani. Na ni mwezi wa shukrani kwa nini? Kwa sababu Bwana yale amekutendea mwaka mzima, ndugu yangu, kwa pesa zako haungeliweza kuyafanya. Kama unapumua leo ni kwa sababu Mungu alilinda uhai wako. Kuzimu ilikuwa inapanga ya kwamba ane 2023 iko fin ya maisha yako, lakini mbingu nazo zikapanga ya kwamba ane 2024 utaingia ndani na utakuwa mwaka wako wa kuinuliwa na Bwana. Sema jina la Bwana libarikiwe. Ya tuko na neno letu ambalo tutaenda kulizungumzia siku ya leo ambayo inaitwa être reconnaissant au kuwa reconnaissant. Sema jina la Bwana libarikiwe. Être reconnaissant ni kuwa namna gani? Ni mtu ule ambaye anakaleka anatambua yale mazuri ambayo ametendewa na mtu mwingine. Sema jina la Bwana libarikiwe. Najua ya kwamba kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa alishakatendewa mazuri na mtu mwingine. Nani mwenye abayasaidiaga maisha? Nikizani hata patron banamsaidiaga. Kwa kusema akwe patron alisaidiwa. Amen. Hakuna alizaliwa na utajiri. Sema jina la Bwana libarikiwe. Neno letu ni kusema kuwa reconnaissant. Sasa wewe ambao uko unanisikia siku ya leo, ni wajibu wako wa kupiga moyo wako konde, uangalie, je, mimi nakuaga reconnaissant? Amen. Watu wengi leo hali ya kuwa wa reconnaissant imepotea ndani ya maisha yao. Lakini ujumbe niko nayo kwako leo, baba, mama, kaka, dada, mtoto ambao uko mahali hapa, ndani ya maisha yako, ambia Mungu akupatie moyo ya kujitambua na kukuwa nakumbuka yale ambayo umetendewa na mtu mwingine. Amen. Hapa ndugu Nuhu, kwa nini alimjengea Bwana madhabahu? Nuhu alikuwa ni katika ndoto, Bwana akamjia akamwambia Nuhu, jenga safina. Amen. Kujenga safina haikuwa black. Ilikuwa inabidi nini? Kazi. Nuhu aliingia katika msitu, alikata miti mikubwa. Watu ambao tuliishi Zimbabwe tunajua mabaoba. Vilikuwa ni miti mikubwa sana ambavyo Nuhu alikuwa anakata kusema ajenge safina. Eske Mungu ndo alishuka mbinguni kuja kukata miti? Lakini wakati Nuhu alianza kazi ya kusema aijenge safina, watu wengi walikuwa wanamwangalia, wanamcheka, wanasema huyu baba anachanganyikiwa. Najua na wewe ambao uko mahali hapa leo, wakati uko unajiplonge na kuingia mkazi ya Mungu, unajitoa katika hali fulani, watu wako wanasema huyu amechanganyikiwa, acha wakuite vile, lakini nyuma ya hapo watajua ni nini ambacho Mungu alikuwa anahitaji juu ya maisha yako. Najua ya kwamba umevunjika moyo ukarudia nyuma kwa ajili ya kusema semo.
Ndugu yangu, ni muda wako wa kuamuka, sema kumekucha. Wewe ambao umerudia nyuma ndani ya huduma ya Mungu, sema kumekucha. Ane 2024 nitasimama kumtumikia Bwana na nitamjengea madhabahu. Sema jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambao umebomoa madhabahu yako, ni muda wa kuijenga sasa. Haleluya. Baba ambao uko mahali hapa, ni muda wa kumjengea Bwana madhabahu. Nuhu alianza kazi ile, lakini katika kazi ile alisapotiwa na watu ambao walikuwa ni wakwe zake. Amen. Kumbe wa baba ambao tayari mnakuwa na wakwe katika huduma, katika kazi, wanakumbuka kuwaleta hata na wakwe nao wafanye kazi. Amen. Nuhu wenye walimsaidia mkazi, wenye waliunga mkono bega kwa bega, walikuwa ni wakwe zake na binti zake. Kumbe watoto ambao mmeokoka, mwe mnasapoti wazazi mkazi ya Mungu. Sema jina la Bwana libarikiwe. Na Nuhu alifanya hiyo kazi kwa bidii. Wamoja walikuwa wanakuja kumsaidia, lakini pamoja na kumsaidia na wanamcheka tena. Kumbe kuna wengine wako nakuya mkazi ya Mungu pamoja na kufanya kazi ya Mungu, lakini tena bako wanachekelea wale ambao wako mkazi. Sasa wanawachekelea mwaina gani? Najua hiyo ndio swali, kama ingekuwa ni mafundisho mungeniuliza. Amen. Mie naimbaka na ninajitoa kabisa, na kama najitoa sasa nachekeleaka watumishi wengine namna gani? Amen. Ni wakati huko natumika kazi za Mungu, cha kwanza kuwa dhaifu. Amen. Neno la pili, unatumika kazi za Mungu katika dhambi. Juu kuna wengi wako katika huduma lakini wanaishi maisha ya dhambi. Wale wanachekelea watumishi. Ingawaje unaimba, ingawaje unaomba, haiko kuwa mhubiri ndio kusema ushafika mbinguni. Haiko kuwa muombaji kusema ya kwamba wewe mlango ya mbingu ni yako. Hapana. Unaweza ukaimba, ukaomba, ukafanya kazi zote, lakini uko nachekelea wenye wako mkazi. Lakini ingelikuwa vyema kwako wewe ambao uko mahali hapa ukubali kumsapoti Nuhu kuijenga safina. Sikia ndugu yangu, wakati Nuhu alimaliza kuijenga safina, Mungu akamwambia Nuhu, muda umefika. Amen. Muda umefika, ingiza sasa watu waingie. Na wakati alianza kuingiza watu, Nuhu akakuwa na moyo wa huruma. Kama vile na wachungaji wanakuwa na moyo wa huruma, anakuja kukushauri kupitia mwenendo, tabia na matendo ambayo uko nayo. Akikuona kwa anakuambia, mtoto wa Mungu, achana na haya, njoo kwa Yesu, njoo, njoo, njoo. Lakini unamwambia baba, yalipita na wakati. Ndivyo tulivyo Wakristo wa siku za mwisho. Sema Bwana atuhurumie. Nuhu aliwaita wale ambao walimsapoti ndani ya kazi, njoo tuingie, safina imejaa, mvua itanyesha. Watu wakasema, baba umechanganyikiwa, mvua, mvua. Akawabembeleza, akawasii, ndugu zangu, mlinisaidia mkazi hii, njoo tuingie sasa. Mungu alisema mvua itanyesha, watu ni wakusikia. Ndugu yangu ambako nacheza na dhambi leo, bako na kushauri, unakatala kushaurika, kuna siku utakumbuka hii ambayo niko naisema leo, Mungu atakukumbusha. Palikuwaga hipapa himoya, ilikuyaga siku moya, ikasema hivi, we pamoja utanizarau, uko na nizarau ni neno la Mungu. Siku ya kujitetea atakwambia a haukusikiaga, si ulisikiaga, ondoka sikujua. Nuhu akawabembeleza na kuwasii, lakini hawakumkubali. Nuhu akaambia wakwe zake na binti zake, wanangu tuingie. Wakakubali, wakaingia. Nuhu akamwambia, sasa baba, nitafanyaje? Akamwambia, katika minyama, kwa sababu tusipoteze mbegu, nenda kaingize viwili viwili, mbuzi, kondolo, bata, nini, nyau, nini. Sasa eske Nuhu alienda mpori kwenda kukokota? Hapana, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu alivumisha upepo, na ile upepo ulipovuma, kila kitu ambacho Mungu alikuwa nacho mpangilio kisema kiingie ndani ya safina kilikuja na kikaingia, kikaingia. Na aliyeingia wa mwisho alikuwa ni Bwana Kobe.
Amen. Bwana Kobe la Torti huyo naye akajikuta anaingia msafina. Amen. Ya najua ya kwamba wewe ni mdhaifu, ndiyo. Na Kobe alikuwa ni mdhaifu kwa kutembea, lakini alijitahidi akaingia ndani ya safina. Pamoja na udhaifu wako ndugu yangu, mama ambaye uko hapa, baba ambaye uko hapa, ambia Mungu madhaifu yangu yageuze kuwa nguvu zangu leo. Ndani ya 2024 madhaifu ambayo nilikuwa nayo uyageuze kuwa nguvu sasa, ili nipate kukutumikia, niingie mu 2024 na mimi bukuche. Amen. Watu ambao walikutoka katika hali ya madhaifu mwa 2023 bashangae, watabaki wanashangaa wakiona kuinuliwa kwako. Sema jina la Bwana libarikiwe. Sasa Nuhu alipoingia katika safina, Mungu mwenyewe akashuka akaweka kufuli kwa sasa aliifunga, mvua nitanyesha, nitanyesha. Wakati mvua ilinyesha, historia hiyo sio wote tunaijua na yaliyotendeka hapo tunayajua. Neno langu kwenye niko naenda kuwa reconnaissant. Nuhu wakati gharika iliisha, ni hapo tulisomewa sasa katika Mwanzo 8:20 na 21, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Amen. Ndugu yangu, haijalishi yale yote ambayo uliyapitia hemo. Najua ya kwamba umepitia mengi, umefanya kazi nzito ambayo we mwenyewe ulisikia ukachoka, kama jinsi watu ambao wanatumika kumaoni je, najua hapa njoo kwao na makazi huko. Unatumikaka unachoka sana. Lakini ndugu yangu, pamoja na mchoko yako, kuwa nakumbuka kuyale ambayo Mungu alikutendea. Nguvu ambazo kwenda kutumika nazo kule kwa kampuni sizo nguvu zako. Amen. Leo Mungu akisema ya kwamba aponde tu kuremote hivi ya mwili yako, tata, ndugu yangu, hautalambua kitanda, hautaenda kule kampuni. Lakini neno ambalo linatushangaza leo, watu wengi hawajui kumshukuru Mungu. Sema Bwana atuhurumie. Ndugu zangu, hatujui kumshukuru Mungu. Haijalishi uko mtumishi, haijalishi uko mwimbaji, haijalishi uko Mkristo, watu wengi hatujui kumshukuru Mungu. Lakini ane 2024 nakuletea tena ujumbe ndugu yangu ambao ulikuwa hujui kumshukuru Mungu, ukuwe reconnaissant, wanakumbuka yale Mungu alikutendea na wewe mshukuru Mungu. Usiseme nguvu zako, hapana. Hapana. Sikia kumjengea Bwana madhabahu ya shukrani. Na ni nini Nuhu alifanya kusema amtendee Mungu? Ilibidi aangalie nini ataitenda kwa yale Mungu alimtendea. Hakuangalia kwamba kazi ndo alifanya ya kukata miti, lakini alisema hapana, ninatoka mbali, acha nimjengee Bwana madhabahu. Sema jina la Bwana libarikiwe. Hii ni mwaka wetu wa kukucha juu ya maisha yetu ya kiroho. Amen. Msomaji utusomee tena Mwanzo ule ule 27:1 hadi 4. Sema amena. Napenda kuambia kwamba ndugu yangu ambao uko hapa, hakuna baraka ambayo haina condition. Amen. Kila baraka ambayo utaipata maisha yako iko na condition. Isaka alikuwa na uwezo ya kusema watoto yangu mkuu hapa. Mtoto wangu wa kwanza ni fulani. Mtoto wangu piga magoti hapa, nikubariki. Amen. Na akavifanya. Vilikuwa vinawezekana wala hapana? Sasa juu ya nini? Akafika mpaka kipindi anamwambia mtoto, uende kwanza nyikani, uende porini. Najua kwamba uko muwindaji mzuri, uende uniwindie ile nyama ya mzuri ya kunona, uniletee tena, unipigie ile msosi. Ba mama, si unajua kukalanga bien. Kuna chakula unakalangaka ile siku ukiacha kumeza, papa anasema mama merci hata mara 10. Merci mama. Merci mama. Merci mama. Ah, today. Mama leo vile ulifanya leo mama. Wewe ni wa kwanza. Amen. Unasikia mwana nakutapa mara hiyo. Haikalagi na kutapa tapa wakati tunapiga chakula. Lakini hiyo siku nasikia mpaka akiuliza bwana wangu nini? Papa nini? Mama anasikia utamu. Amen. Amen. Isaka naye akamwambia mtoto unipigie ile chakula niipenda. Unajua sosi yangu. Vile vile ukifanya tu vile moyo wangu utafurahi, nitakubariki. Amen. Napenda kuambia kwamba kila baraka iko na condition.
Na bila condition, mtu kama wampatie sheria kitu alimpatia, hajui kukamata na samani. Unajua mara kwa mara mtu akipata pesa ambazo hajui kwenye zilitoka, anaziharibishaka. Amen. Amen. Tukue barekonesabu maisha wa ndugu yangu. Tushukuru na kutosheka na kile Mungu alitutendea. Na tujue kumshukuru Mungu. Uko narudia mbele ya Mungu ndani ya moyo wako, ukiwa nyumbani, ukiwa mahali fulani, unasema Baba, nasema asante. Huyu mama ulinipatiaga ni mama mzuri sana. Kama na mwingine atapata wa hivi, baba unatosha. Uko na hata na muda bila kusukumwa na mtu. Eske Nuhu, Mungu ndiye alimwambia akamjengee madhabahu? Amen. Mwenyewe ndani ya moyo wake aliangalia matendo makubwa Mungu alitenda. Bangapi walikufa? Minyama ngapi ilikufa? Dunia yote imefunikwa, lakini yeye tu hakuangalia mchoko ya kazi alifanya kazi yule baba, lakini hakuhesabia ile kazi, aliona matendo makubwa ya Mungu. Sema jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu wengi leo kuliko tukue wa reconnaissant, tunakaa tuna reconnaître tu mabaya ambayo tulitendewa. Amen. Mwenzangu hauwezi ukakumbuka tena lizuri limwali lenye alikutendea kwa maisha, ukashukuru kwa ile. Wewe ushajengea tu kwa ile libaya limoja. Mumia akakufanyia tu libaya ili juu ya ile moya tu, mpaka na leo ulifanya ukafika na tia mdepo ukaweka kuna lufungulo na lukufuli mpata hapo. Weye mpaka kufa kwangu. Mashi mashi mashi. Mbingu ya nani utaenda eko? Amen. Tukuwe barekonesa. Tukuwe barekonesa ndugu yangu. Najua ya kwamba mwaka ambao ulipita Mungu amekutendea mengi, lakini moyo wa shukurani itoke wapi? Nuhu alitafuta eti ile minyama ambayo iko safi. Kusema minyama iko safi, yani alitafuta sadaka ambayo inanona. Na mpaka sasa alitia kumadhabahu. Sasa mushiri tu ifa shiri. Unajua nyama ya kinyule, nyama ya mafuta, uitie kumbaula, choma hayo. Utasikia unaona tu moshi. Unapanda huo mpaka kila mtu kwenye iko mapua yanavunjika. Nani huyu Mungu? Naye Mungu wakati Nuhu alienda kumjengea madhabahu, akatia kwa ile minyama ambayo ilikuwa ni safi, ambayo iko na utamu, nyama ya majuji. Ndugu yangu, Mungu kumbingu kwenye iko kumbingu hakukuwaga hapa kwa dunia. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu asifiwe. Kumbingu Mungu akasikia kitu kinamgusa mlipua. Sasa alisikia vile. Nani huyu? Kuya kuangalia nani? Nuhu kudunia anamtolea sadaka. Amen. Sadaka gani? Sadaka ya shukrani ambayo inanona. Hapo hapo Mungu akaanza na vilapo. Akaanza na maahadi. Kweli. Kweli. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Ni mimi ndo nimaliza wale watu. Kuanzia leo. Amen. Kuanzia leo sitarudia kufanya vya hivi. Amen. Sitarudia kufanya vya hivi. Sikia ndugu yangu, wewe ambao uko mahali hapa, jua kumshukuru Mungu. Ukijua kumshukuru Mungu, kuna yale ambayo Mungu atabadilisha ndani ya maisha yako. Ile kwesha andaliwa juu yako kusema kisha kufea 2024 utakufa. Mungu atafika sema, wewe na uwaka huyo hapana. Huyo abakie kwanza. Anajua kunishukuru hivi. Bakia kwanza. Anasikia mshiriri. Sema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ya, tutaenda kusomewa neno letu la mwisho katika Luka 17 na mstari wake wa 11 hadi 18. Tuone hasara iko katika yule mtu ajui kumshukuru Mungu. Sema huruma. Na hasara katika mtu kutojua kumshukuru Mungu. Wewe ambaye haujui kumshukuru Mungu, jua kwamba kuna hasara. Na wewe ambaye unajua kumshukuru Mungu, jua ya kwamba kuna baraka. Amen. Najua muda wetu umeenda na tafuta niachie hapo. Lakini hawa walikuwa ni watu 10 ambao Mungu aliwatendea, na wote walikuwa wanahitaji moya.
Sisi sote kama jinsi tuko na hitaji moja ya kusema siku moja tukaingia mbinguni. Amen. Hao watu walikuwa ni wenye ukoma. Mtu akiwa ni mwenye ukoma katika sheria ya Israeli, ulikuwa ni mtu kwa anatupwa kando ya jiji. Yaani mtu hauna thamani. Lakini waliposikia Yesu anapita katika jiji la Samaria, wakamulilia, wakamwambia, Bwana, utuonee huruma. Yesu wote 10 akawaonea huruma, lakini akawapatia condition. Mwende mkajionyeshe kwa makuhani. Mungu ako anakutendea mema, anakuambia sasa rudia kanisani uje kushukuru Mungu. Lakini wa kushukuru iko wapi? Na ukija kushukuru na shukuru na dola. Uko na san dolari mnyumba. Kuliko leta hata dis, unaleta dola. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amenitendea. Dola kwa baba. Utaleta sadaka ya kilema. Amen. Na sadaka ya kilema Mungu haipokeaki. Uliza Kaini na Abeli, utajua mengi. Lakini ndugu yangu, kuwa rekonesa na Bwana tubariki. Amen.